Ndani ya ule mwaka ni kutekeleza yale ambayo tumeyafanya ndani ya mwaka huu. Mojawapo ya mambo ya msingi kabisa ni maombi. Na somo la leo ninasema mbinu za kukusaidia kuomba kwa muda wa zaidi ya dakika 30. Mbinu za kukusaidia kuomba kwa zaidi ya muda wa dakika 30. Sikiliza tena, mbinu za kusaidia kuomba kwa muda wa zaidi ya dakika 30, sio chini. Maana yake ni dakika 30, saa moja, saa mbili na zaidi. Kwa hiyo hapa nitakupa mbinu ni mbinu 10, kama sio 11, mbinu 10 kama sio 11. Na nitaanza vizuri na ninaomba uweze kuweka kumbukumbu. Na somo hili ulirudie hata baada ya kipindi hiki. Utakapokuwa una simu kubwa unaweza ukarudia ukawa unasikiliza tena na tena, maana nakupa mbinu za kuomba zaidi au kwa kuomba muda mrefu. Hayo hapo maneno Bwana wetu Yesu Kristo katika Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 40. Anasema hivi, akawajia wale wanafunzi akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Yesu anaonyesha masikitiko yake hapa. Anao mzigo wa kwenda msalabani, lakini wanafunzi wake amewakuta wamelala. Na hii sio mara ya kwanza. Hii ilikuwa ni mara ya tatu almost. Lakini hoja kubwa ambayo nataka kushughulika nayo mimi, anasema hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja. Watu wengi wanasema kwamba mwombaji anatakiwa angalau aombe kwa saa nzima. Hii inategemea. Lakini ninachotaka kuambia tu ni kwamba inabidi uweze kuomba kwa muda mrefu. Kuomba kwa muda mrefu. Ndugu zangu, sikilizeni. Swala la maombi sio swala la kwamba fulana na karama ya kuomba. Sio swala la karama. Ni swala ambalo tunasema ni swala la nidhamu binafsi. Nidhamu binafsi. Discipline. Hakuna kitu kitakwambia omba. Unaweza ukawa na mzigo na usiombe. Unajua kwa nini huwezi kuomba katika mazingira kama yale? Ni kwa sababu ya kutokuwa na discipline ya maombi. Ndio maana mtu mwingine akiingia kwenye maombi ataanza kusema tu asante Yesu, alafu atamaliza. We angalia watu wanavyoomba. Mpe tu mtu, yani twende tu, jaribu tu kwenda dakika 10. Utaona mtu ameishiwa kabisa maombi. Kwa nini unafikiri anaishiwa maombi? Ni kwa sababu hana discipline. Discipline inajenga tabia. Inajenga tabia, inakuwa sehemu ya maisha yako. Unaona kwamba usipoomba jambo fulani kwa muda fulani ni kama ibada haijafanyika vizuri. Hiyo inaitwa discipline. Ni nidhamu. Kufanya mazoezi kunahitaji nidhamu. Hakuna karama ya kufanya mazoezi, rafiki yangu. Kwa mimi nataka nijenge misuli, nijenge 6 packs hapa kwenye kifua changu hapa ili niwe giant. Nahitaji nidhamu. Nidhamu ya kubeba mawe kila siku asubuhi. The way unavyorudia rudia jambo lile lile kwa muda mrefu linajenga nidhamu. Ndio maana tabia ambayo pia inajengwa kupitia yale unafanya mara nyingi sana. Kwa hiyo unajenga muscles. Hauwezi kukua kiroho kama hauna nidhamu. Hauwezi. Hakuna huo muujiza. Hata kama nikikuombea nitakudanganya. Hata kama nikiweka mikono yangu yote na miguu, hauwezi kukua kiroho bila nidhamu. Yaani hata kama nikikuletea na mafuta pipa zima nikuloweke ndani mle, utatoka mle utakuwa yule yule. Hautakuwa na mabadiliko. Mabadiliko yatakuja kwa sababu ya nidhamu ulionayo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hata kwenye maombi lazima tujenge nidhamu. Sina muda mrefu sana, nitakuwa na dakika kama 20 tu. Hapana, hata sio 20, naweza katumia 20 alafu baadaye tukaendelea na ibada. Kwa hiyo kuna mambo, kuna mbinu ambazo nataka nikusaidie ili ziweze kukusogeza mbele unapoomba. Badala ya kuomba tu ovyo ovyo, zikusogeze. Namkumbuka mtu mmoja alikuwa mwanafunzi mwenzetu, tulikuwa pale chuoni. Tulikuwa tukiingia kuomba, wewe uko kwenye eneo la kumshukuru Mungu, yeye ashaombea mpaka bibi yake. Keshamaliza kabisa.
Keshaombea vyote hivyo, keshataja tu majina haraka haraka, naombea mchungaji wangu, naombea babu ya watoto. Yaani hana mpangilio, maombi yake hana mpangilio. Kwa hiyo hebu nitakupa kanuni hizi au mbinu hizi ambazo zitakusaidia. Mbinu ya kwanza kabisa ya kukufanya wewe uweze kuomba muda mrefu ni kwanza, jambo la kwanza, andaa akili ya moyo, akili na moyo wako, sio akili ya moyo, akili na moyo wako kwamba nitaenda muda mrefu. Andae akili, isemeshe akili yako kwamba unaenda kuomba muda mrefu, hauendi kuomba dakika mbili. Iandae, na katika kuandaa unaanza kutafakari kwanza, wakati unatulia. Unatulia mbele za Mungu, na kwa sababu unajua kwamba naenda kuomba muda mrefu, unaanza kwa kuondoa vile vikwazo vidogo vidogo vinavyoweza kukuzuia kuomba. Hii ni pamoja na kuweka sawa kila kitu. Au unajua kwamba kabisa hii simu nikiomba dakika moja kuna mtu atanipigia, unaizima. Unajua kwamba huu mlango nilivyouacha wazi, huyu akiingia huwa hana nidhamu, atagonga mlango. Unazuia maeneo yale. Haya ni maandalizi, unauandaa moyo wako na akili yako. Hili ni jambo la kwanza na ni jambo la muhimu sana. Usipoweza kujiandaa, na ndio maana unaweza ukashangaa mpendwa anapokea simu kwenye maombi, anakachukua kasimu, hey, unajua niko kwenye maombi bwana. Hey, uko kwenye maombi? Umepokeaje simu upo kwenye maombi? Na unapoiandaa akili yako, iandae akili ielewe ya kwamba inakwenda kuzungumza na Mungu, haiendi kuzungumza na mwanadamu. Na kwa sababu hiyo lazima tu akili iandaliwe. Hii ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, unapaswa utengeneze ratiba. Tengeneza ratiba kwamba nikiomba hiki nitafata kitafata nini. Panga ratiba ya maombi yako kwa vipindi tofauti. Kwa mfano unaweza ukasema nitaanza kuomba Mungu, nitaomba, nitashukuru kwa dakika 2. Halafu nitafanya maombezi. Acha kwanza yale maombi, maombezi dakika 5. Alafu baada ya maombezi hebu ngoja tubadilishe kidogo. Okay, ngoja ni reverse kidogo. Unaweza ukasema nitamshukuru Mungu kwa dakika 5. Naomba niweke dakika 5 5 5. Alafu baada ya hapo nitamsifu Mungu kwa maneno, sio kwa nyimbo, dakika 5. Alafu dakika 5 zilizobaki nitafanya maombezi. Dakika 5 zingine nitafanya maombi. Kuna maombi na kuna maombezi. Maombezi ni kuwaombea watu wengine, ni kuombea mambo yanayohusu mambo mengine. Kwa mfano, ukiwa unaombea nchi ya Tanzania, hayo tunayaita ni maombezi, intercessory prayer. Maombi ni kule unaomba juu yako wewe. Haiwezekani tunaingia kwenye ibada tukasema tu mara moja, jamani, huu ni wakati wa kuombea mahitaji yetu. Sasa mahitaji yetu tutaombea mahitaji mangapi? Maana kuna mahitaji mengi. Lazima yawe categorized, yani yawe yamegawanywa vipande vipande. Katika mahitaji ya watu kuna mambo mengi, kuna mambo yanahusu familia. Huu ni wakati wa kuombea familia. Sasa nikata. Sikiliza, nimeshaanza kuchambua kwenye ile maombi. Nimeanza kuchambua kwenye ile maombi. Unaingia kuombea familia. Unasema nitatumia dakika ngapi kuombea familia? Hauwezi kuwa serious huku unaomba dakika moja kwenye familia afu unataka uwe na familia bora. You are not serious, my friend. Hauko serious. Na ukiwa serious lazima utaingia deep. Vinginevyo utaridhika. Vinginevyo utaridhika. Hauwezi kuwa serious. Issue ni ngumu kabisa kifamilia. Unaingia tu unasema Bwana Yesu nakushukuru. Sio Bwana Yesu nakushukuru. Ni wakati wa kuomba na kudai haki yako. Maana kwenye maombi huwa kuna maombi ya aina nyingi, lakini kuna kudai haki. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuweka ratiba hizo zitakusaidia. Na ndio maana tunapoingia kwenye maombi, kama umeshaona kwenye maombi ya Kidanieli mara kadhaa ninasema kwamba tunakwenda kuombea jambo hili muda mfupi tu, wakati mwingine ninatoka, kuna wakati mwingine nakutoa muda mfupi. Kwa nini nafikiri nakunyang'anya huo muda hata kama ulikuwa unaendelea kuomba? Natamani na kufundisha uweze kuomba muda mrefu. Ukishajua kwamba unakuwa unaenda afu nikakuzuia ukiwa peke yako, siku nyingine utaenda mwenyewe. Hiyo ni muhimu sana. Nimesema tengeneza ratiba nzuri, gawanya ule muda wa maombi. Sijataka kusema juu ya kuna ile inaitoka Axo, Axo.
Anasema abudu. Abudu, ungama, omba. Akso sui ndio akso auso. Sasa mimi sitaki kutumia hiyo kwa sababu ndani yake huwa na changamoto kidogo. Hebu tuiache hiyo. Nisikilize ninayokuambia. Nimeenda hatua ya pili na nataka nimzimalize leo leo. Ziko tu chache nitasoma. Halafu jambo lingine sasa, tunapokuwa umeingia kwenye maombi, hakikisha unatumia neno la Mungu kwenye maombi. Tumia neno la Mungu kwenye maombi. Acha kuomba maombi makavu. Unaingia unadai ahadi kimaandiko. Mnakumbuka mliokuwepo? Ni juzi niliwaambia kwamba Mungu hajibu maombi, watu wakashtuka. Hey! Mnakumbuka? Nilisema Mungu anafanya nini? Kwa sauti kanisa. Anajibu ahadi. Na ndio maana kuna maombi mengine ambayo hujajibiwa wewe kwa sababu Mungu hashughuliki na maombi hayo. Mungu anashughulikia na kuliangalia neno. Anaangalia neno. Nimesema utakuwa na afya. Kwa hiyo huyu mtu ameomba afya, anatekeleza. Anatekeleza kulingana na ahadi. Ahadi za Mungu. Nikawaambia ahadi za Mungu ni yes, hakuna no. Katika ahadi za Mungu ni ndio. Lakini kwenye maombi kuna hapana. Au hamjui kuna maombi mengine tulishaomba mpaka leo hatujapata. Kuna maombi ambayo uliomba unataka kuwa rubani wa ndege, ulishapata majibu hayo? Hapa leo si upo tu, tuko na wewe hapa. Tunakula ugali. Lakini umeomba. Maana yake haikuwa ahadi ya Mungu kwako hiyo. Ahadi ya Mungu kwetu sisi ni yes, no, hapana. Na kwa sababu ni ahadi, lazima ujue kutumia maandiko, ujue kutumia kodi. Wale ambao tunatumia mitandao ya kijamii, ukitaka kutransfer pesa ukiwa na M-Pesa lazima uende 150 nyota 00. Haiwezi kuweka nyota 148 nyota nyota, itakuletea vingine. Na kwenye maombi hivyo hivyo, ingia na kodi anayotaka Mungu. Kama unaingia na kodi nyingine usitegemee kupata. Ndio maana tunaomba, tunapiga kelele, hatupate majibu ya maombi. Yakobo aliwahi kusema kwamba hata mwaomba hampati, maana mnaomba mvitumie kwa tamaa zenu. Kwenye kodi za kupokelewa majibu ya maombi yetu, hakuna kodi inayosema uombe kwa tamaa. Sinaongea na watu hapa. Hakuna kodi inayosema uombe kwa tamaa. Hakuna kodi inayosema uombe ili ufanikiwe halafu wengine waone. Hakuna hiyo kodi. Kwa lazima ujue tu. Anasema katika Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia na kukuonesha mambo makubwa makubwa na magumu usiyojua. Hiyo ni kodi. Bwana umesema nikuite, unabonyeza hiyo kodi. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa, ni kodi. Kwa tafuta kodi nyingi kwenye Biblia. Tafuta kodi uende uwezo nyingi. Sasa kabla hujaingia kwenye maombi, tafuta kodi. Unaingia na kodi ngapi? Usifikiri kodi ni ule ushuru. Kuna mtu mwingine haelewi. Hebu andika neno kodi hapo inalolisema, maana kuna watu wengine hapa wanafikiria sasa mchungaji, kwa hiyo tunatakiwa tulipe kodi ndio tuingie kwenye maombi. Mchungaji baba, unatukosea sana. Simaanishi hivyo, tuko tofauti hapa, lazima ufafanue vizuri. Jamani, kodi hii hapo bado neno kodi ni lile pale, sio kodi ile ya ushuru. Hiyo kwa Kiswahili ni nini? Kwa Kiswahili ni nini? Yaani ni kitu fulani hebu sikiliza. Mnajua ile milango ambayo ikijifunga lazima ubonyeze namba ndio ifunguke. Hata kwenye simu labda tutumie hivyo eti. Kama simu yako umeweka password, lazima ubonyeze namba zinazotakiwa kufungua. Hii inaitwa kodi. Ndio maana yake ninayosema. Kwa lazima unapoingia kwenye, kama unataka uendelee kufanya hivyo, angalia unaingia na kodi ya aina gani kwenye maombi. Unapanga kabisa kwamba leo naenda kuombea wagonjwa. Ahadi za kuponywa magonjwa zipo, unazichukua zile ahadi unaziandika pembeni. Unaingia kwenye maombi unaanza kushusha zile. Yaani Mungu lazima tu akusikilize. Lazima uikaribishe mbingu hapa duniani na inashuka nzima nzima kwa jina la Yesu. Sasa tunaenda hauna kodi, unapiga namba, unapiga Marekani, unaweza plus 225, haiendi Marekani, hiyo inaenda Tanzania rafiki yangu. Lazima ujue inayoenda kwa Mungu. Yaani kuomba ni kama kupiga simu. Inaenda Kenya, inaenda ni 2, ni plus 225, ni 227. Ni 4. Ni 4. Ukiweka 8 haiendi huko, inaenda nchi nyingine. Na maombi yetu ndivyo yanavyoenda, mengine yanaenda hata kwa shetani. Je, unashangaa tu shetani amepokea simu.
Sasa vipi huko? Kuna ndogo kakosea. Kakosea nini? Ashaona kodi kakosea. Maana unaomba vibaya, naomba Mungu ili fulani anione, naomba nione. Basi ishaingia kwa shetani. Shetani anaangalia, tunaweza kujibu hii call. Namwambia pepo fulani, pepo nishughulikie hiyo call hapo. Anapokea shetani. Sasa majibu unashangaa unapata V8. Kumbe shetani kajibu. Kumbe shetani kajibu. Sio kila mtu aliyefanikiwa na kitu amejibiwa na Mungu, mengine kajibu shetani. Na ndio hayachelewi, yanaisha haraka. Sasa elewa, nina kuonesha kodi, tembea na kodi hizo na Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo uwe na hiyo, uwe na kodi. Kuanzia leo usije kwenye maombi kichwa kichwa, ingia na kodi. Tunaenda kuombea uchumi, Bwana amesema tutafanikiwa. Ingia na hiyo. Hakuna kujigamba. Ukiingia na kodi itaenda kwa malaika moja kwa moja, itaenda kwa Mungu moja kwa moja, na Mungu atatuma agent wa haraka sana kukusaidia. Bwana asifiwe. Kuna wakati unaomba kwa kodi mpaka mbingu inasema kuna kitu hakiko sawa pale. Yaani mpaka malaika wanasema Mungu, hebu angalia fulani. Kuna nini jamaa kapata yule? Sema aha, kasaidia haraka, peleka jeshi. Ile jeshi nililo lilikuwa limeenda lilikuwa ni dogo. Hebu peleka jeshi, peleka nguvu. Ndio unaona sasa mtu anatoka, alikuwa sehemu ngumu sana lakini anatoboa. Watu hawaelewi. Huyu jamaa tuliona kama anaisha hivi, mbona kainuka tena? Kainuka tena kwa sababu ana Mungu. Anajua kodi ya kuingia nayo kwa Bwana. Haleluya. Jambo la nne, mbinu ya nne, andika maombi. Tengeneza orodha ya maombezi na maombi na maombezi. Hii itakusaidia kuwa na mwelekeo wa maombi yako. Andika, sio dhambi. Unaingia kwenye maombi unakuwa na ka notebook hivi mkononi. Ombe, andika maombezi. Sasa ndio maana sasa tukiingia kwenye maombi hapo, mara unaombea viwete wako Kariakoo, mara unaombea kilimo cha kule Shinyanga, mara unaombea watu walioko Maganzo kwenye machimbo, mara unaombea walioko gerezani. Yaani haieleweki. Hii mambo ya ajabu, kachumbali, mchuzi umo umo, mlenda, dagaa, hii mboga hii utakula. Sawa, tunajua mlenda mtamu, si ndio? Dagaa tamu, nyama tamu, pilau tamu, karanga tamu, tunazichanganya sehemu moja sasa tunataka tule. Utaharisha tu. Ndio maombi yetu yalivyo, tunaharisha tu. Ingia na orodha ya maombi, unaenda kuomba, andika na ingia na maombi haya. Unaandika kabisa, leo naombea hawa, naombea huyu, naombea huyu, naombea huyu. Na siku moja mnakumbuka, nafikiri nishakuambia, maombi yetu lazima yatoke kuwa maombi ya kawaida yawe kingdom based prayer. Kingdom based prayer ni maombi ya kifalme, maombi ya kwenda kwa mfalme, kwa Mungu kifalme. Hiyo ni issue nyingine. Kwa hiyo ndugu yangu, hakikisha unaandika maombezi, ingia na maombezi. Sikiliza, ninapokuja hapa wakati tunapoomba maombi ya Kidanieli, ninapokimbia kuja hapa, nafikiri unaona tunapotaka kubadilisha huwa nakuja hapa. Ninakuja kuangalia nimeandika nini. Andika, ingia kwenye maombi na ka notebook. Hauna akili ya kukumbuka sana rafiki yangu, acha kunidanganya. Hauna akili hiyo. Hauna, sio kwamba nakudharau, huna. Hata mimi sina. Ikitokea Roho wa Mungu amekuonyesha, hiyo ni issue nyingine. Amen. Ilikuwa ni ngapi? Na dakika zimeisha. Ngoja nitumie dakika 5 kwa kumaliza. Naenda ya 5. Naenda ya 5 ni tengeneza mzigo wa kiroho. Tengeneza mzigo wa kiroho. Au kwa lugha nyepesi iko hivi: tafuta mzigo mzito ambao utakufanya umove kwenda mbele zaidi. Tafuta mzigo mzito utakaokufanya uende mbele zaidi. Hii tunasema kwamba mzigo mzito ndani ya moyo wa mtu unamfanya huyu mtu aweze kuzungumza zaidi. Aweze kuzungumza zaidi. Kwa mfano, Yesu Kristo katika fungu ambalo tulilisoma hapo, Yesu alikuwa na mzigo mzito. Na ndio maana aliomba mpaka tone la damu likadondoka. Watu watasema haiwezekani. Inawezekana kwa sababu ya mzigo. Haiwezekani unaona uchumi wa familia yako unayumba, halafu bado unaingia kuomba dakika moja. You are not serious na maisha. Huna mzigo wewe. Si unanielewa? Huna mzigo. Ingia na kwenye maombi lazima utengeneze mzigo. Huo mzigo ndio unakusaidia uweze kusogea mbele. Wanafunzi hawa hawakuwa na mzigo. Na ndio maana waambiaga kwamba usipende kuwaambia watu kaniombeeni tu afu wewe uombi. Ukiwaambia 2% tu ndio wanaokuombea, wengine waombi, wanaombea ya kwao.
Hawa jamaa hapo wamelala. Ya, waona habari, wamelala. Sasa Yesu anasema, Petro sikiliza, ungeomba hata na mimi angalau kwa saa moja. Naenda haraka. Jambo la ngapi? La sita. Jambo la sita, hii ni ya kawaida tu kwamba tunapaswa kuomba katika Roho Mtakatifu. Kudai maombi yako yaongozwe na Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu niongoze kwenye maombi haya. Baada ya kuwa umeandaa hayo, unaweza ukashangaa upo kwenye maombi ukashangaa dimension inatoka kabisa. Unatoka hatua hii kwenda hatua nyingine hata kama hukupanga. Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia kufanya hivyo. Na jambo la nane, la saba, badilisha mbinu. Hii nimesema tumia mbinu mbalimbali za kuomba kama vile kutembea tembea. Huwezi kukaa tu. Tumesema tunataka tuombe kwa muda mrefu, halafu umekaa tu. Halafu au unapiga magoti. Ukipiga magoti, nakwambia ukipiga magoti hujapiga magoti kumwabudu Mungu. Umepiga magoti ili shetani akusaidie kulala. Ukipiga magoti kwenye maombi, umepiga ili shetani akusaidie kulala. Jamani, natabiri kabisa hautatoboa ndani ya dakika 10 umelala. Unashangaa unaanza kuota, nyumbani kwangu leo hakuna unga kabisa. Kwa jina la Yesu. Wapi wewe, lala tu. Sikiliza basi. Mimi nikionaga mnapiga magoti, mimi najua kuna mtu anatengeneza mazingira ya kulala. Acha kupiga magoti bwana. Tembea kwenye maombi. Tembea. Wakati mwingine kuna wakati wa kuinua inua mikono hivi, inakutengenezea mazingira ya kuomba muda mrefu. Unaposema naachilia upako kwa mikono namna hii, inakusaidia. Sasa wewe umekaa eti wewe kama mtu yuko Vatican pale, alafu anafanya na mikono hivi kabisa. Hii mikono namna gani? Tengeneza mazingira ambayo yanakusababisha kwamba usilale. Ikiwezekana unafanya hata hivi kabisa. Unaomba, unapiga. Mimi nikikaa kwenye kiti nikiwa naomba nimekaa hivi, lazima nitakuwa nafanya hivi. Paka kabisa, wakati mwingine nafanya paka hivi. Bwana asifiwe sana. Lazima utengeneze atmosphere. Tembea, move kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ukiona kwamba muda labda umekuwa bored kidogo, unachukua kanyimbo katenzi, unaanza kuimba Yesu kwetu ni rafiki, huku unatembea tembea, haja zote ujua. Maana unatoka unaanza kumsifu tu Mungu, unaimba nyimbo hata haieleweki, haina toni. Kwa mfano nikianza kusema, oh Baba Mungu tunakushukuru, wewe ni mwema sana. Hey, haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya Baba. Hey, Baba ni mwema, ni. Hasa hapa sitoni hata ieleweki. Lakini niko kwenye maombi hapo, Mungu anasikiliza. Sema hivi. Sema amina. Hey, Mungu anasikiliza hapa, halali hajasinzia. Tengeneza wimbo, tunga wimbo kwenye maombi. Haya. Mimi ndo nakupa hiyo siri. Yaani nyimbo nyingine ije tu moja kwa moja, hakuna cha kwa, hakuna anayekusikiza mwingine, ni Mungu tu. Wewe tengeneza toni nyingine, ila kama kuna mkeo pale pembeni ukatoka ukashushuliwa, wewe pambana na hali yako rafiki yangu, mimi nimeshamaliza hapo kwamba ndio kuimba kwenyewe, unaimbaje huko ndani kwenye maombi? Okay. Ya nane. Asante. Ya nane ni jiunge kwenye vikundi vya maombi. Kama uko dhaifu sana na uwezi kwenda mbele zaidi, jiunge kwenye vikundi vya maombi. Kuna vikundi vya maombi. Tuko kanisani tunaomba. Jaribu, tunaposema tuombe pamoja, jaribu kutumia nguvu zozote. Usiruhusu hali ya kulala, usiruhusu hali ya kukata. Endelea, endelea, sema naomba, naomba, endelea. Ukiwa umeungana na wenzio, kuna maandiko, Mungu atakusaidia na utaweza kuwa muombaji mzuri sana. Naenda ngapi? Ya 9. I see. Mambo ni mengi, ngoni achia hapa. Maana zilizobaki hata nikizitaja ni ndefu, lakini nitakuja kuzimalizia siku nyingine. Umeandika ngapi? Umeandika 8. Hizo 8 naomba zikusaidie kutoboa leo. Kwa hiyo tukisema tuombe kanisani, sidhani kama nitaona mtu amelala. Na Mungu atakusaidia kupitia hiyo. Lengo letu ni nini? Lengo la somo hili ni kwamba nataka nikufanye wewe uzoefu wako na Mungu uzidi kuwa karibu. Unapoomba muda mrefu, uzoefu wako na Mungu unazidi kuwa karibu. Simama tuweze kumshukuru Mungu, alafu tuende kwenye ibada.